Press hii ya Korie ambayo tumeifanyia hapa Hyatt. Mimi kama balozi wa brandi hii ya Korie, Korie Kipochi Oil. Nikisema Kipochi Oil sijui tunaelewana. Zamani watu walizoea sana kwenda dukani kununua mafuta au kupima vibaba, lakini mimi na familia yangu hii mpya ambayo nimekutana nayo ya Korie Kipochi, nikasema mtu mlimchagua ni mtu sahihi sana. Kwa sababu gani? Sio lazima Mtanzania anaweza ka-afford lita 3 za mafuta pale anapokuwa ameishiwa hawezi kwenda kupima kibaba. Tuna hii hapa Korie Kipochi. Hiki hapa, hata unapokuwa umeishiwa na mafuta ghafla binvu, kimbia zako dukani kwa Mangi, chukua, sio lazima weka hata kwenye pochi yako. Afu nyie wanaume nyie nitawa surprise. Hii hapa ni nusu lita ujazo wake, na uzuri wa mafuta haya ni salama kwa afya ya mwanadamu. Mafuta haya bwana, mimi kwa jana wakati napaka kapaka hadi mwilini na nanukia tu vizuri. Yaani unaweza ukapikia, alafu ukipikia pia na unapaka na kupaka, unanona kama kitumbua. Ndio raha ya kukua na Korie Kipochi. Yaani anything can happen. Mafuta haya yanakusaidia. Yana ujazo wa aina mbili. Hii ni nusu lita, alafu tuna robo lita. Yaani angalia vile ambavyo Korie wametujali sisi wa Tanzania. Hadi wewe hali ya chini unaweza kutumia. This is a robo lita. Hata wewe utashindwa kununua. Sitakuwa uongo. Alafu nitaambia na bei zake. Yaani haina haja kwenda kupima kibaba, wewe unaweka vitu vyako, hii hata kwenye nani unaweza tukadumbukiza huko na mambo akaendelea vile vile. Kwa hivyo mafuta haya ni salama na afya bora. Tunaelewana jamani? Salama na afya bora kwa matumizi ya mwanadamu. Na kifungashio kama ambavyo nimeweza kuonyesha ni imara, hakitoboki, vimezingatiwa na TBS. Hiki hata huwezi kutoboa tu hivi. Look at. Akifanyi bam bam, kiko imara, kimetengenezwa vizuri kabisa kwa kuzingatia matumizi ya mama anayepika na baba anayepika. Vijana mnapika? Nyie tutawaona hapo baadaye. Na vile vile bei zake ni nafuu sana. Hakikisha unapoenda dukani kwa Mangi, mwambie nataka Korie kipochi cha shishi. Sijui mmenielewa? Na hii hapa lita amini nusu lita ni shilingi 2500 na hii robo lita ni shilingi 1500. Ngoja nionyeshe kwa utofauti. Hii hapa 2150. Okay. This is a reja reja mtaani kwa Mangi kama tunavyokusudia. Hii ni shilingi 2500 nusu lita. Yaani wamezingatia hali ya maisha yetu wa Tanzania, au sio? Alafu hii hapa ni robo lita kama ambavyo unaiona hapo. Unapikia pilau, unapikia wali mweupe, unapikia maharage yako, unaunga zako nyama rosti. Mafuta haya haya, na hii ni shilingi 1250. Bei halisi za Kitanzania. Jamani, wananchi, Korie wamekuja kutusaidia na kwa ajili ya uchumi wa kila mwananchi aweze kutumia mafuta haya. So lazima ukachukue lidumu. So Korie of course yes. Kwa sisi watu wenye miili miili tunaelewana. Korie wamezingatia ubora. Cholesterol. Tukisema cholesterol tunaelewana. Cholesterol free, yani mafuta haya yana rehemu. Rehemu wanaelewa maana? Hayana rehemu, yani hayana kemikali. Kwa hiyo unaweza ukatumia na kabisa, yani unakuwa uko comfortability, damu inapita vizuri kwenye mishipa yako. Kwa hiyo mafuta haya cholesterol free. Tumeelewana? Guys, understand me? Dunia mnanisikia? Wananchi mnanisikia? Mafuta haya cholesterol free. Wale ambao mnasema oh, doctor kaniambia cholesterol, tumia Korie hii hapa. Na hakuna utakachoumwa, pressure hakuna, BP hakuna, labda una maradhi mengine. Kwa hiyo ndugu wa Tanzania, mimi nimekuja kuwaonyesha mafuta ya hali yetu sisi watu wa chini na hata watu wa juu, masuperstar wenzangu. Tutumie mafuta haya Ya Korie Kipochi. Wanaoendaga kushuti huko mambo yao nawajua, katikati ya shughuli mafuta yameisha. Kwa hiyo ukiwa nayo tu kwenye kipochi chako unatoa, mambo yanaendelea, au sio ndugu zangu? Kwa hiyo lengo lilikuwa ni hilo. Watanzania nimewaletea bidhaa hii nzuri ya uhakika, salama kwa afya zetu. Korie Kipochi.